السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله الخالق العليم والمدبر الحكيم، يفضل ما يشاء عما يشاء من القرآن الكريم والآية الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى جميع الأنام، صلاة وسلاما دائمين ما دامت السنين والأيام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ameumba viumbe na Mola ambaye kwamba mwenye kubadilisha hali. Himdi zote zamtakia zimshukie Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba ametutoa katika dhulumat, katika giza na kutuelekeza katika haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio maana akatuambia katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum. La in shakartum, ikiwa mutashukuru. Kiswahili ni sanifu, lugha ya kwetu. Binadamu akikwambia au mwendani wako, ikiwa utakuja nitakupa kitu, bimaana waweza usije asikupe mpaka sharti uje. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia la in shakartum, na ni ahadi. Mwenyezi Mungu hakosi. Mwenyezi Mungu akisema jambo huwa lile jambo ni hakika. La in shakartum, ikiwa mutashukuru. Suala liko hapa, je, twashukuru? Tukishukuru ya Rabbi utatufanyia nini? La azidannakum, hakika nitawazidishia. Bimaana neema Mungu ametupa. Jambo moja tu ambalo kwamba tumelikosa nalo ni shukri, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tangu asubuhi mpaka saa hizi mara ngapi usema alhamdulillah? Tangu tuamke mpaka wakati huno, wakati gani tunasema tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale alionipa? Tangu uingie msikitini uketi usubiri, je, umemshukuru Mwenyezi Mungu? Sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kunichagua kufika mapema, kwa sababu si katika nguvu zetu, si katika hikma zetu, si katika uwezo wetu. Mwenye kuchelewa pengine si kutaka kwake, ni jamming. Wewe kuja mapema si nguvu zako. Kwa nini? Au je, tumemwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, la in shakartum la azidannakum? Hiyo ni ahadi Mungu ametuwekea. Lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kutubainishia si waja wengi wenye kumshukuru. Kwa hivyo si sote, hata tukiambiwa si sote ni kusema alhamdulillah, sababu Mwenyezi Mungu ashasema. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, akiendelea asema wa qalilun, na wachache mno, min ibadi. Tena Mwenyezi Mungu akaeka sharti akasema katika waja wangu. Kwa hivyo sifa ya kushukuru ni katika wewe au katika sisi, ni waja wa Mwenyezi Mungu. Mungu hutupenda.
Kwa hivyo ikiwa hushukuru kila wakati, ikiwa hatuna sifa ya kushukuru, tujiulize suala. Mungu maki ashasema wa qalilun, na wachache mno, min ibadi shakur, katika waja wangu ni wenye kushukuru. Je, suala balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajiulize, je, sisi katika waja wa kushukuru? Swala la kwanza. Je, sisi katika waja wachache? Kwa sababu sana tunapopenda wazungu na kuwapiga mapambaja, twawapenda. Ndio utaona mpaka hatukwenda skuli kama wazazi, lakini tuko tayari wakati wa homework uketi na mtoto wako umwambie fanya homework, lakini ni hikma wataka kuzijua, si kwa wazijua. Tuna hamu, twafanya bidii. Kwa sababu ya nini? Mtoto akuone pia mzee wangu ansoma, mamangu ansoma, ndugu yangu ansoma. Lakini leo atakupatia hesabu moja pale sijui. Suala la kwanza utamwambia kwani nalipa school fees za bure? Alhasil ni kuwa yote katika haya maneno ni kuwa kwa nini na sisi katika mambo yetu ya dini pia tusiwafundishe wale watoto, tukawa nao asubuhi tukiamka sema alhamdulillah, soma dua, fanya kitu fulani. Wa qalilun min ibadi shakur. Twapenda sana wazungu, twasema majority wins, wengi ndio wenye kushinda. Ndio siku moja katika kiswa, Sheikh alikuwa apenda sana kusoma dua hii, Allahumma, ewe Mola, ij'alna, tujalie sisi, minal qalili, miongoni mwa watu kidogo. Kila siku dua yake ni namna hino. Jamaa akashangaa, kila siku nzidi, majority wins, wengi ndio wenye kushinda. Kwa nini wewe shekhe dua yako tuwe katika kidogo? Shekhe alisikitika sana. Siku moja baada ya kutia dua, watu wote wakasema leo hatuitikii dua, anzidi hu bwana. Bismillah, dua ni sunna kuitikia, si lazima utaka kuitikia peke yako. Shekhe akatia kama ada yake, akimaliza kuinua kutarakai, watu wakamfuata. Shekhe, wajua leo hatukusema amin kwa sababu ya nini? Kwa sababu nzidi. Wazungu watuambia majority wins, na sisi we kila siku husema Mungu tujalie katika waja kidogo. Sasa tumshike nani? We ni shekhe wale wazungu. Shekhe akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu ya nini? Aya iko ndani ya Qur'ani, twaisoma. Kwa nini ikhwatal iman hatuzitumii hizi aya? Wengine labda ni mpya kuzisikia, wengine labda hata ilikuwa twazisoma lakini hatuzitadabbur, hatuzizingatii. Shekhe akawaambia hino aya Mwenyezi Mungu husema waja wake kidogo ni wenye kushukuru. Kwa hivyo mimi naomba Mwenyezi Mungu ajalie katika wale kidogo wenye kushukuru, si katika wengi ambao kwamba hamshukuru. Sasa tujiangalie, balili insanu ala nafsihi basira. Tangu asubuhi mpaka saa hizi, tangu tuingie msikitini tusema alhamdulillah, balili insanu ala nafsihi basira. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha na kutuwafikia kufika katika mwezi miongoni mwa miezi yamesifiwa mara mbili. Mwezi wenyewe ni mwezi wa Dhul Qa'da, kwa lugha nyingine mwezi wa Dhul Qa'da. Lughati wasema Dhul Qa'da waweza kutumia kwa fatha au kwa kasiri, zote ni sawa. Alhasil, tuko katika mwezi wa Dhul Qa'da, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliusifu, na ni mwezi ambao kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliusifu. Na jambo likisifiwa na Mwenyezi Mungu huwa ni kubwa sana. Jambo Mwenyezi Mungu akilisifu huwa ni jambo zito sana, kubwa sana, una uzito mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Ameutaja Dhul Qa'da katika aya Qur'an wakati aliposema inna iddatash shuhur, hakika ya miezi ya Mwenyezi Mungu ni ngapi? Ihda ashara shahra, ni miezi 11. Katika hayo miezi 11 Mwenyezi Mungu ataja minha, katika miezi hayo 11 ndani yake kuna, katika hayo miezi 12, ithna ashara shahra yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu Mwenyezi Mungu aumbe mbingu na ardhi alikuwa ashachagua miezi 12. Katika miezi 12 Mwenyezi Mungu akachagua miezi minne, minha arba'atun hurum. Hayo miezi minne Dhulqa'da iko ndani yake, Mwenyezi Mungu amesifu ni katika ashhurul hurum. Suala la kwanza, bora zaidi tujue historia yetu kwanza. Kwa nini ukaitwa Dhulqa'da? Suala la kwanza, Dhulqa'da ni katika miezi pia Mwenyezi Mungu, tutakuja kulijibu swala, ni katika mwezi pia Mwenyezi Mungu na Mtume alayhi salatu wassalam pia akayasifu. Mwenyezi Mungu akituambia alhajju ashhurun ma'lumat, miezi ya haji, alhajju kuhiji, ashhurun miezi yake, ma'lumat ni yenye kujulikaniwa. Tangu wakati wa ujahilia kabla Uislamu watu walikuwa wakihiji, lakini hija yao si kama hija yetu. Bimaana watu walikuwa wakifanya tawafu, wakifanya ibada, lakini hija zao au tawafu zao, ibada zao si kama zetu. Mtume alayhi salatu wassalam baada Mwenyezi Mungu kusifu kupitia kusema ashhurul hurum ni katika miezi mitukufu, kisha akaja kutaja pia ni katika miezi ya haji. Sasa suala kwanza, turegeeni nyuma, kwa nini ikaitwa Dhulqa'da? Wakati wa jahilia ilikuwa watu wakipigana ovyo, wakiuana makabila, ikawa mpaka mtu humua babake mtu, baba umendani wake. Lakini ikifika wakati wa Dhulqa'da, ndio maana ikaitwa Dhulqa'da, dhu yani ni wenye, qa'da kuweka chini silaha, hawapigani, ndio ikaitwa Dhulqa'da, wenye kuweka silaha chini, vita havipiganwi siku kama hizo, miezi kama hayo. Ndio Mwenyezi Mungu akaita Ashhurul Hurum. Katika miezi haya ni miezi mitukufu, ni haramu kudhulumu, ni haramu. Bimaana siku zingine si haramu, si kwa si haramu, hasha wakalla, kwa sababu miezi kama haya madhambi huzidi maradufu, makosa husabiwa maradufu, kila kitu ukifanya hata thawabu hupata maradufu mara mbili. Kwa hivyo Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa kuheshimu sana miezi haya, mpaka wakiweka silaha zao chini, mwisho akisema zaitwa Dhulqa'da, ni wenye kuweka silaha zetu chini, hatupigani. Kwa hivyo ni neema kubwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha, kutuwafikia, kutufikisha katika mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameusifu mara mbili na Mtume alayhi salatu wasalam amesifu mara mbili pia. Je, sisi mimi na wewe miezi kama haya tuyatukuza vipi? Ikiwa watu kabla ya Uislamu walikuwa wakiutukuza miezi kama haya, hawapigani, hawadhulumu, na watu hawajui Uislamu, mpaka waambiwa watu wakikutana, ikiwa mtu amemua babake mtu mzazi, wacha ndugu, mzazi wako ameuliwa, Wakati wa ujahilia ikifika miezi kama haya, hata ukimuona pale popote hufai kumua. Hebu tuangalie hawa watu walikuwa ni ujahilia, wana ubaya wao, lakini ule ubaya wao ukifika miezi kama haya wakiutukuza. Sisi ndani ya mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba ni Dhulqaada, twafanya mambo gani? Wao ni bora kuliko sisi? Hasha wakala, sisi Waislamu tushasifiwa. Kwa nini sisi ndio wenye kufanya ufisadi mkubwa? Tangu serikalini, tukija kaunti zetu, we ngoja ushikwe na gari, ushikwe na kosa dogo, wakati mwingine hata si kosa, ni basi tu. Tena mtu Muislamu anaandikwa mpaka jina, basi hastahi ile jina. Kama ni Ali Abubakar, anaandikwa jina la Kiislamu. Ataka tu hongo kukudhulumu ndani ya mwezi mtukufu ambao kwamba majahilia waliutukuza. Je, mimi na wewe ambao kwamba tusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na kwa sababu ya nini waliutukuza? Waambiwa kwa sababu walikuwa watu wakijiandaa kwa ajili ya msimu wa haji, ikawa watu waheshimu kwa ajili ya haji, watu wajiandae, wawate vita, wawache chuki. Je, sisi ambao kwamba ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bado mwezi tu watu ende haji, tushasameheana, tushawacha chuki, tusharegesha madhalimu ya watu, dhulma za watu. Je, tusharegea nyuma kwa Mwenyezi Mungu kwamba msamaha? Lakini tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada, bado twaendelea nao, bado twazidi. Wengine wasema twasubiri mwisho wa mwaka, kumaliza Dhulhijja nitajisafisha. Alikuwa ahadi leo na al-asr utafika nani? Hakuna mwenye ahadi. Kwa nini tusifanye mambo kama haya tukajiandaa? Mwezi kama huno ni ule mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu alomwahidi Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wakati alipomwambia wawaadna, na tulipomuahidi. Tulipomuahidi nani? Musa, mtume wetu Musa alipoahidiwa na Mwenyezi Mungu 30 laila, siku 30. Kisa chake ni kirefu. Nabii Musa baada ya kuvuka bahari na Maisraeli, Banu Israil, baada ya kuvuka kile kisa maarufu, akawaambia nisubirini hapa siku 30, nitakwenda kuzungumza kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu. Iko kisa maarufu katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alimwahidi uje, njoo, tulikuahidi Nabii Musa ndo siku ngapi? 30. Maulama kama mmoja mufassir Ibn Kathir asema hizi siku 30, 30 laila zilikuwa katika hizi siku za Dhulqaada, siku 30 na siku 10. Maanake mwisho akisema wa atmamnaha bi'ashri, na tukatimiza siku 30, tukamtimizia ye Nabii Musa siku 10, zikawa zote ngapi? 40. Ndio ukipiga siku 30 za Dhulqaada, ukihesabu na kule Dhulhijja siku 10, ndio siku ngapi hizo? 40 zotajwa katika Qur'ani. Ikiwa hizi siku 30 Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliketi akajiandaa kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa aliwacha yote na akawaambia watu wake, na akamwambia ndugu yake kwanza Haruna alayhi salatu wassalam, na kuachia uwe khalifa wangu nyuma, uwaongoze watu wangu, uwaongoze watu wangu nikienda kumzana na Mwenyezi Mungu, wasifanye ufisadi, Wasiwe ni wenye kufanya ufisadi, kudhulumu. Suala liko hapa. Sisi leo ukienda hapa na Malindi safari, je, waeka ahadi namna hiyo kuambia family yako, kuambia na kuachia nyumba msifanye ya haramu? Je, kama twenda haji tushajipanga kumwata nani nyuma? Kama ni mke wako lazima umwate na mtu ambaye kwamba kikitokea jambo atasuluhisha. Kama si mzee wako ni mtu wa karibu yake yeye mwanamke, mkeo, ndugu yake, babake. Kwa sababu ya nini? Nabii Musa aliwawata Bani Israil akawacha watu. Ikhwatal iman, tukisoma Qur'an tusome kwa mazingatio. Mwenyezi Mungu ameziweka hizi vitu katika Qur'ani viswa, si kusoma. Haji watu kabla hawajaenda, tusomeni viswa vya Nabii Musa. Angalia hali aliyokuwa nayo, ana wasiwasi. Sisi wasiwasi wetu ni kula, kunywa. Ni kweli haji lazima tujipange mambo hayo. Kwa nini yale mengine tusiyapange? Kwa nini tuko tayari kwenda haji, hujafikiria utamwacha nani khalifa mwenye kuongoza nyuma? Narejelea tena nipate kufahamika na vizuri. Sikusema kutoweka chakula si lazima. Katika fiqh kuweka chakula, man istataa ilayhi sabil, kwa mwenye kwenda haji ni lazima aeke vitu watu wake wasiteseke, deni alilipe. Hayo yote twayajua. Je, hili kwa twalijua? Twasafiri hata hatuweki mtu wa nyuma. Nabii Musa aleka khalifa ndugu yake kuongoza umma. Sisi hata haji, safari ya kwenda Malindi tu, wamwata peke yake mwanamke. Likitokea jambo ndo pige simu mtu fulani aende. Kwa nini tangu na mwa tusijipange? Hizo ni katika hikma na katika viswa Mwenyezi Mungu alizieka na kutuonesha sisi haya miezi huandamana namna hiyo. Yatakikana wakati wote tuwe katika ibada, tuwe katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Dhulqaada imetuingilia leo, tukilizana tarehe ngapi wengine hatujui, tuongoja siku ya kupingana. Yasikitisha. Leo tukilizana tarehe ngapi wengine hatujui, na tuko katika dini yetu, mambo yetu haya. Ikhwatal iman, Ramadhani ikitoka, angalia Mwenyezi Mungu istafa, Mwenyezi Mungu amechagua vitu katika ulimwengu. Inna Allah astafa, hakika Mwenyezi Mungu amechagua katika viumbe vyake, amechagua mitumi. Katika mitume akachagua watu bora. Katika miezi Mwenyezi Mungu akachagua miezi bora kama haya tuliokuwa nayo. Haimaanishi miezi mingine si bora. Ramadhani inkwisha ni bora. Baada Ramadhani Shawwal zafatana miezi mitukufu Almutawalia, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram zafatana. Kwa nini bado tuko katika madhambi twasahau? Kukosa binadamu yuko, lazima tutereze. Sisi huwa tuanguka, hatukosi. Mimi wanakataa usema sisi watuanguka. Kukosa ni binadamu hukosa, twatereza. Tofauti ya kukosa na kutereza ni kupi? Kutereza waregea nyuma kwa Mwenyezi Mungu, nimetereza ya Rabbi nisamehe. Je, hali zetu ziko vipi sisi? Dhulqaada imeingia, wenye kwenda haji tushafikiria kuregea nyuma kwa Mwenyezi Mungu? Ambao bado tuko hatujaazimia, wala Mwenyezi Mungu tumeazimia lakini hatujafikiwa kwenda. Je, na sisi ni wao peke yao kufanya haya tuliyoyataja, au sote twaingia ndani? Sote twaingia ndani, iwe wewe waenda haji huendi haji, maandalizi ni ya kila mmoja. Kuna haji kubwa nao ni kaburi, hapo ndo kizaazaa. Alhamdulillah, kuna vitu ambavyo kwamba pia mpaka tusome kwa wenye kwenda haji, na sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu hajatulia hatua, tuamomba inshallah Mwenyezi Mungu atuendelee hatua. Kuna vitu waambiwa na maulama, la yu'rafu au la tu'rafu thalathatun la tu'rafu, mambo matatu huwezi kuyajua kwa kusoma kwenye vitabu. Utasoma tu. Muulize alokwenda haji, waulize hawa watu watatu ambao nitakao kuwataja. Thalathatun la tu'rafu illa bifi'lihi, mambo matatu hatuwezi kuyajua mpaka kwa kuvifanya vitu vitatu. Ya kwanza, haji. Haji huwezi kujua kwa kusoma, utasomeshwa, utaambiwa. Shekhe muulizo alikwenda haji, atakwambia hali ni vipi. Ukienda vingine viweza kukuruka, ukasema haya ni mapya, sikusoma, sikujua. Naweza kuwa unsomeshwa, lakini vitu vingine mpaka practical ufanye. Kwa hivyo ikhwatal iman, wenye kwenda haji tusomeni. Kuregesha madhalim ni moja katika mambo ya kusoma katika haji. Kusoma sunna, sunan za haji, wajibatul haj. Nafikiri ustadhi atakuwa shaeleza. Leo ilikuwa tueleze mahrumatil haj, zenye kuharamishwa wakati wa haji. Lakini ikiwa hatutojua Dhulqa'da ni nini kwanza, hata tukisoma itakuwa mpaka kwanza tujue utukufu wa kitu. Ukijua utukufu wa jambo, shekhe, utatukua extra caution, utatukua mazingatio makubwa zaidi. Ndio utaona simu yako unavyoipenda, wajua bei yake ghali, hali yake ilivyo, mtoto wako taki aguse, aguse uone, kwa sababu wajua jambo lake. Na sisi tukijua miezi yetu, hata tukisomeshwa mambo mabaya yaliyoko ndani, vitu ambavyo patikaniwa ndani, itakuwa ni rahisi, tushajua utukufu wake. Jambo la pili ambalo haliwezekani, huwezi kulijua hata ukisoma, adhibah, kutinda. Kutinda utasoma kuna mshipa waitwa almari, kuna almarih, kuna mshipa fulani lazima ukatwe. Shekhe, ukipewa kisu, wengine hata huogopa kushika kisu. Ni jambo ambalo kwamba mpaka ulifanye, na kulifanya ukisoma na ukifanya ndo wajua kwa pamoja. Ndo utaona mtoto wako ukimpeleka skuli, akija nyumbani mwambie afanya revision. Lakini kwa nini mambo ya dini hatufanyi revision? Yote twayajua. Leo tuko mwezi wa pili wa Dhul Qa'da. Tujaribuni, tufuatilizeni, tusomeni historia zetu. Ni dhambi, ni dhulma katika miezi kama Mwenyezi Mungu ameatukuza, sisi bado twadhulumu, ambalo kwamba zaidi twaswali pamoja kisha tupendani, nyoyo ni chafu. Ikhwatal iman, twenda wapi? Twaona mambo mabaya, waona mtu amdhulumu mwenzake barabarani, ima ni police county, ima ni mtu fulani. Kwa nini tuogopa kusema ukweli? Kumwambia mbona fanya hivi? Kwa nini? Tuko mwezi ambao kwamba ni mtukufu, jina lake ni Ali Muhammad, yuwadhulumu, tumuokoe. Shekhe, unafanya si sawa. Shekhe, hivi unavyofanya wazi, wamwambia mtu, lakini sote twanyamazia, na ni haki yetu, lakini hatujui. Lau ukimwambia kwa uzuri, shekhe, haya mambo tunayofanya leo, watoto wapigana vipanga, wako chini ya madirisha yetu, wafanya maasiya. Tushawaambia msifanye maasiya, tuogopa atatutukana. Mtoto ukienda kwa vizuri hawezi kukutukana. Hawajui au wamesahau. Madrasa wametoka class 7 na 8, wajua tu kusoma alif b, alhamdu, watajua miezi mitukufu. Ikiwa sisi wenyewe wazazi, sisi wenyewe waalimu hatutukuzi, twatarajia wanafunzi na watoto wautukuze? Ikhwatal iman, bali insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja ajiulize nafsi yake. Si twendeni tukuishi. Mwenyezi Mungu ametuchagua, umma wetu ni bora, umma ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameusifu, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Hasatan miezi kama haya mitukufu, hakuna kuogopana, heshima iko.
Mfuate mwendani wako kwa uzuri. Mmoja aliniuliza, nataka kwenda haji, ndugu yangu hasemi na mimi, hasemi na ndugu zangu, hasemi na watu wote ndani ya nyumba, antukata kabisa. Je, kama nenda haji ni lazima nimombe msamaha? Ni lazima. Na yeye kila nkenda yuanikimbia, nikipiga simu yuakata, ametukata kabisa. Naam, ni wajibu wako kutuma message. Message pia hatosoma, ifike asisome, lakini ufikisha ujumbe. Hatuwezi kujua tunapokwenda hali ziko vipi. Ikiwa sisi kwa sisi mujtamaa hali zetu namna hii, twaingia ndani ya msikiti tuko pamoja ndugu, alhamdulillah, lakini vifundo viketi ndani ya moyo. Katika mwezi wa Dhul Qa'da, mwezi ambao kwamba tumesifiwa, mwenzako akuja kuomba msamaha, hutotaka msamaha wake. Kwa nini? Mambo madogo hutokea, tukorofishana, ni hali ya dunia, ni lazima vitu vigongane, lakini mpaka tuombane msamaha, turejeane nyuma. Na usiogope kwenda kumwomba msamaha. Ndugu zangu, usizungumze na watu wa haji peke yao, zungumza sote kwa jumla. Kufa hatujui wakati gani, si mdogo si mkubwa. Kifo chaja tu moja kwa moja, hakina visa, hakija kubisha, hasha wakala. Kwa hivyo miezi kama haya Mwenyezi Mungu ameyatukuza. Na je, suala laja hapa, mimi na wewe, sisi ummati Muhammad tutautukuza vipi? Kila mmoja ajiulize, tutautukuza vipi miezi kama haya? Harusi zinkuwa nyingi katika miezi ya Dhul Qa'da. Mke wako, ndugu yako, angalia hali anayotoka kwenda, ndo namna kutukuza mwezi namna ile. Watoto wetu namna tunavyowanyoa, ndo namna kutukuza miezi namna ile. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua. Ndani ya makazi yetu, mtu ni bosi, yuamdhulumu aliyoko chini. Kwa sababu ya nini? Mpaka tukua sisi wenyewe watu wa kufanya kazi ya dini twaogopa kuzungumza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna donge, kwa sababu nikisema watanitukia. Angalia tunavyofanya maasiya, muharramati tunayoyakula. Tuangalie mugoka, tuangalie kusugati, hali vitu ambavyo tuchoma, na si kuwa tuingilia watu, twasema mambo yako kama hakuna, hatusingeasema vitu viko. Leo intolewa juice, mpaka juice ya miraa, angalieni ziko kuntolewa bolgam za miraa. Mtoto wako enda kununua, hujui enda kununua nini. Ikhwatal iman, twenda wapi? Kwa hivyo kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie na tuyazingatie, atujalie min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batina batina warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Wa sallallahu ala habibika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.